So welcome again Electrical Training. Siku ya leo tuende tukaangalie direct online starter forward and backward, namna gani inafanya kazi. Forward and reverse direct online starter inakuwa na contactor mbili, unakuwa na contactor moja kwa ajili ya forward, unakuwa na contactor pili kwa ajili ya reverse. So phase zitatoka tatu zitaingia kwenye forward, zikitoka kwenye forward zitaenda kwenye motor. So phase zikitoka kwenye reverse, kuna namna utakavyofanya kuchange phase. Phase ya kwanza itaingia kwenye phase ya tatu ya forward, alafu phase ya pili itaenda kwenye forward ya pili ya forward. Hapa takuwa na mabadiliko, alafu phase ya tatu itaenda kwenye phase ya kwanza ya forward contactor. So hivi ndio namna ya kubadilisha phase. Tunatakiwa ubadilishe phase mbili, phase moja ibakie vile vile. Hii ndio mota yetu ambayo ni three phase induction motor. So hii ndiyo power circuit. Kwenye control circuit utakutana na stop push button, ambapo hii ndiyo stop ya kusimamisha. So utakuwa na forward push button, so utakuwa na reverse push button. So hii ni normal open ya forward, ambapo kwenye normal open ni 13 kwa 14. So utakuwa na normal open ya reverse contactor. Hii ni reverse contactor normal open. So hii ni normal close ya reverse contactor, alafu hii ni normal close ya forward contactor. So hizi ndio coil A1 na A2 ya reverse, na hii ndiyo coil ya A1 na A2 ya forward contactor. So hiyo ndio control circuit. Hii ndio control circuit. So namna gani inavyo operate twende tukaangalie. Ukishaiwasha, maana yake system yangu ipo on. So na nataka niende forward, maana yake naenda kwenye stop push button ya forward, naibonyeza, motor yangu itaanza kurotate forward, na ukiangalia contactor ya forward imejifunga normal close, na power itaingia kwenye forward contactor. So baada ya kuingia kwenye forward contactor, power itaenda kwenye motor. So huku contactor reverse ikiwa normal open, so motor yangu itaanza kurotate forward na itapeleka mzigo sehemu husika. Ikishafikisha sehemu husika na pahitaji, so naenda kwenye stop push button, nasimamisha. Nikisha stop naenda kwenye reverse, kwa maana hiyo nairudisha reverse. Nikisharudisha reverse itaanza kurudi reverse, maana yake inazunguka anti clockwise, na ukiangalia contactor ya reverse ipo normal close, kwa maana hiyo hapa motor yangu ina rotate reverse. So na ukiangalia ina rotate anti clockwise, inatoka kulia kwenda kushoto. So hapa ndio namna forward and backward direct online starter inavyofanya kazi. So nikitaka kuisimamisha na bonyeza stop, system yangu itasimama. So hivi ndio inavyofanya kazi. Hii ndio control circuit ya direct online forward and backward. So hivi ndio namna inavyo operate. So welcome again for more education. Electrical training ni sehemu sahihi pa kuimprove your knowledge uwe best zaidi. Thank you.